Wametakiwa kuwafuatilia watoto wao ili kuendeleza elimu yao kuanzia ngazi ya awali mpaka shule ya msingi. Wito huo umetolewa na mgeni rasmi Abubakar Ali Jafo, mjumbe mkutano mkuu CCM Taifa, wakati wa mahafali ya 8 kwa shule ya awali Ashabul Kahfi iliyopo kata ya Yombo Vituka, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam.
Wazazi tuna madeni kwa watoto wetu. Deni tulilokuwa nalo ni kuhakikisha hawa watoto wanaendelea kuitengeneza hii elimu yao au hizi tabia walizotuonyesha hapa leo katika maisha yao yote watakayoishi hapa duniani. Maisha waliotuonyesha hapa katika jukwaa wakisema A for an apple, B for ball. Angetokea mtoto angesema B for jagi au B for umbrella, wazazi wote huko sisi tungesema, tungeshika vichwa, aya, amekosea. Na walimu wangejisikia vibaya, wanasema da, hatukumfundisha hivi. Lakini watoto wamezungumza, wamepatia A for an apple, B for ball. Maana yake ni nini? Kwamba kila kitu kina jina lake, kina wadhifa wake na kina mahali pake. Ndio walimu walichowafundisha. Walimu wakimaliza malezi yao, malezi yanayofuata ni malezi ya wazazi. Sasa je, wazazi tunawafundishaje hao watoto ili kucomplement kile ambacho walimu wamewafundisha? Ikiwa A for an apple, je, walimu wanawafundisha A for an apple au A for kitu kingine? Comrade Shaban Hebedi ananisaidia. Polisi kuna dawati la malezi au la jinsia na malezi. Jinsia na malezi. Nashukuru. Katika dawati lile kuna kesi nyingi sana huwa zinakwenda. Mimi niliwahi kufanya study kidogo. Katika kesi zinazokwenda zinazohusu watoto, sehemu kubwa ya kesi hizo zinazotokana na malezi ya wazazi nyumbani. Na walezi wa nyumbani wanaathiri maisha ya watoto kwa tofauti za kimalezi za nyumbani. Katika majumba yetu kuna baba na kuna mama. Katika maisha ya baba na mama au maisha ya malezi, mlezi mume na mlezi mke, kuna changamoto nyingi sana zinazotokea katika majumba yetu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Changamoto zinazotokea, mojawapo, migogoro ndani ya familia inaathiri sana malezi ya watoto, sababu malezi yake sio mazuri. Kwa hiyo kama wazazi msiposhika 75% ya malezi ya ile 25% walimu wanaoitoa wakiwa darasani, basi jua watoto wetu watakuwa tumefanya kazi ya bure kabisa. Kazi itakayokuwa wamefanya walimu ni kazi ya bure, ada tulizolipa ni ada za bure, na kila kitu tulichofanya kimekuwa ni bure. Ukweli ni kwamba hawa watoto katika hii elimu wanayopata na hivi tunavyowaona, ndio maisha wameshaanza kuyaishi, na ndio elimu washaanza kuipata, na ndio kukua kumeshaanza. Wamesema katika risala yao kwamba wanatarajia watakuwa good citizen and good Islam. Nikamchokoza Comrade Shabani hapa Hemed, nikamwambia hawa ndio raia wema wanaokuja, ambao jeshi la polisi mnasisitiza kwamba lazima watu wawe raia wema. Kwa hiyo raia wema sio tu kuwaambia kule mtaani, wanapatikana pia na huku. Na hiki ndio kiwanda cha kuzalisha raia wema.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule Ashabul Kahfi Haruna Mbese amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan juu ya msimamo wake wa kuhimiza swala zima la maadili kwa watoto.
Tunapeleka salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kuungana nasi katika kuhimiza swala zima la maadili, swala zima la malezi, na waliokuja hapa wote wamegusia swala hilo, na ndilo swala kubwa, kubwa sana katika swala zima la jamii yetu ya Kitanzania. Pia waziri wa ustawi wa jamii naye yupo sambamba katika kuhimiza swala zima la ustawi wa jamii wa kimaadili katika kupambania jambo hili. Hatutakuwa na mengi ya kusema isipokuwa ni kuwashukuru sana waliojumuika nasi katika furaha hii ya leo. Tumefurahi sana na sisi tunawakaribisha katika kituo chetu pendwa hiki. Wazazi watakayesikia klipu hizi, wakazi wa Yombo, wakazi sehemu yoyote, hiki ni kituo bora, ni kituo ambacho kinalea, ni daycare ambayo inalea vizuri, inatoa huduma nzuri, inatoa makuzi, inatoa malazi vizuri sana. Kwa hiyo usimpeleke mwanao katika kituo tofauti na hiki. Karibu sana ujumuike nasi ili uweze kupata elimu bora, malezi bora na Huduma zote zinapatikana hapa kwa ubora mkubwa sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mwalimu Alima Ramadhani amewashukuru wazazi kwa ushirikiano mkubwa walioupata tangu watoto wao wawalete shuleni hapo.
Nirudishe pia shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndo ambaye anatufanya tunalea watoto, tunalea nao kwa muda mrefu. I mean tunakaa nao kwa muda mrefu sana, kwani kukaa na mtoto kuanzia asubuhi mpaka mchana au labda mpaka jioni ni kazi kubwa. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema tunakaa na watoto muda mrefu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anatuongoza, tunaishi nao vizuri na tunakaa nao vizuri. Kiukweli ushirikiano baina yetu sisi walezi na wazazi majumbani, tunamshukuru Allah ni mzuri, kwani kuna kama nilivyosema kuna vitengo viwili ambavyo ni vya madrasa na kitengo cha daycare, lakini wazazi tupo nao katika kila sehemu, katika kila sekta wanatuunga mkono. Kama sehemu ya daycare tukiwa nao asubuhi wanatuunga mkono, na jioni pia madrasa tukiwa nao wanatuunga mkono. Tunawashukuru sana kwa sababu kuna mavazi ya daycare na kuna mavazi ya madrasa kama mnavyofahamu, lakini mara zote mavazi yote huwaga yanapatikana kwa wakati, na tuna sisi kama walimu muda ukifika wa madrasa basi tuna exchange watoto na kuendelea na ratiba nyingine. Lakini tunamshukuru Mungu sana sana sana, kwani sisi pia walimu tunashirikiana vizuri, naweza kusema hivyo, kwa sababu kuna wengine ambao tupo katika kitengo cha madrasa na wengine ambao wapo katika kipengele cha daycare, lakini sote tuko pamoja na tunafanya kazi vizuri kwa pamoja. Lakini pia tumshukuru kiongozi wetu, naweza kusema kiongozi wetu au viongozi wetu, kwa sababu viongozi ni wengi. Kuna ambao wapo kwenye daycare, lakini kiongozi wetu mkubwa Sheikh Haruna Mbese kiukweli anatushika mkono sana na kama mnavyojua changamoto za wazazi mara zote huwaga kuna changamoto, lakini pia tunamshukuru, huwaga mara nyingi huwaga anatugaiaga moyo na kuendelea na kazi. Nyinyi wenyewe mnafahamu changamoto za wazazi, mzazi mtoto asiporudi na socks au vitu kama hivyo, mzazi anaweza akapanic, lakini hajui kwamba una watoto wengi, ila anataka jicho lako lio kwa mtoto wake tu. Kwa hiyo ni hivyo, tunawashukuru viongozi wetu kwa kushirikiana na sisi pia vizuri.
Tushirikiane wote kuimarisha ulinzi kwenye mitaa yetu, maana hali ni tete sasa hivi, hali inarudi upya tena, kwa sababu wanaona kwamba tulipunguza ile nguvu. Kwa hiyo inatakiwa tuongeze nguvu yetu. Viongozi wetu, polisi jamii wanapopita mitaani humo, tujitahidi tushirikiane nao. Kuna michango fulani kama mambo ya kuchangia tochi na vitu vingine, na tuchangie sana, tujumuike wote pamoja na wenyekiti wa serikali za mtaa Yombo Vituka. Kwa hiyo kata yetu imekuwa tete sasa hivi, masuala ya pikipiki watu wanapigwa huko. Kwa hiyo hali ni tete, tujitahidi kwa hilo. Viongozi wanavyopita mtaani huko tuone hali ni shwari. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa hilo. Ni hayo tu, asanteni sana.
Shukrani sana Mheshimiwa Kamanda Shabani, mwakilishi wa mkuu wa kituo cha Polisi Posti. Tunakushukuru sana kwa neno, na bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti na mkuu wa shule Ashabul Kahfi aje kutoa neno na kumkaribisha mgeni rasmi.